Baraza la Madiwani Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika Mkoa wa Katavi wameeleza kusikitishwa na serikali kushindwa kuwaondoa wavamizi waliovamia eneo la uwekezaji la Luhafwe. Ni msimu wa tatu sasa tokea uvamizi huo ufanyike, lakini bado hakuna mwarobaini juu ya eneo hilo linaloendelea kuvamiwa licha ya serikali kulijua suala hilo. Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Madiwani Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika, Diwani Kata ya Tongwe Frank Kibigasi aliyeungwa mkono na diwani wa Kata ya Ilangu Sadick Agustino wameiomba serikali kuongeza jitihada za kuwashughulikia wavamizi hao ili kupata maendeleo ya haraka. Mimi ni Swaumu Katambo.
Tunaamini saizi tuna wawekezaji walishapeleka mitambo kwenye yale maeneo, tulishafunga nao mikataba, tunawachelewesha kufanya kazi. Wameenda kwenda kuanza usafishaji wa lile eneo ili waanze kufanya uwekezaji. Baadhi ya wananchi wachache na vyama ambavyo havina historia ya lile eneo wamekwenda kutengeneza mazingira ya kutengeneza taharuki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuiombe serikali iwashughulikie. Na kwa bahati nzuri waziri mwenye dhamana alifika kwenye yale maeneo na kuwahoji wananchi, kutoa vielelezo vya kisheria vya kuimiliki ile ardhi, hawana. Hivi tunasubiri nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni mwezi wa 8, tunaenda mwezi wa 9. Wawekezaji ambao wanataka kujiwekeza pale hawajiwekezi eka mbili, wanajiwekeza maelfu ya maheka. Wanahitaji wapate muda mkubwa sana wa kufanyia usafi kwenye yale maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuchukue hatua. Na tusipochukua hatua saizi, mimi naamini baadaye ongezeko la watu litakuwa kubwa zaidi, uwekezaji huu mwisho wake tutaenda kwenye kufeli.
Mara nyingi tunaposema maeneo fulani yaachiwe wazi, serikali inajikuta inaenda kufanya usafi ama kuwaondoa wale watu. Imeshafika mazingira ambayo wananchi wameshalima, wameshawekeza mazao yao, na wengine ni masika, hawana uwezo wa kujenga hata zile nyumba za dharura watakapohamia, na tunaanza kukutana na mgogoro mkubwa sana, tunaanza kukutana na vikumbo vingi na kizuizi kikubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wananchi wanaovamia yale maeneo, wengine ni kweli wanaenda kwa nia ya kuvamia, wengine wanapelekwa na hao wanasiasa uchwara kwa ajili ya kujitafutia maslahi yao, na wengine wanaenda kwa kufuata mkumbo. Kwa sio kila mmoja alienda pale kwamba ana hatia ya kwenda pale. Kwa kuwa watu hawajui na tunadhamiria kuyafanya yale maeneo kuwa ya uwekezaji, na mimi naomba nipigilie msumari kwa kuongezea hapo, wale watu wakaondolewe mapema kabla masika, na kama kabla masika itakuwa imeshindikana, basi ujue hata kwenye kuwaondoa itatushinda na hoja ya uwekezaji itazidi kuwa ngumu, kwa sababu wanazidi kuitana.